Hatotokea mtoto yoyote kuanzia swala la uandishi,
Yeah.
Mm.
deep meditation,
Mm.
Yeah.
kureflect maisha ya mtaani, labda waimbe mambo ya kuball na kula bata na
Yeah. Yeah. Yeah.
Ambao na wenyewe.
kujisifia, ambapo huko pia nakalisha nikiamua kujisifia au kula bata au kuimbia bebes.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ah, I'm the beast nigga. Hizi feelings zinakujaje mpaka unaamua sasa hivi kupasuka tu?
Sasa hiyo ndo kama ninavyokuwa nimerudi home naanza kuangalia clip la hiyo show, naona mzee, unajua zile.
Mm.
Naona ngoja nijiongelee, unajua zile.
Mm.
Kwa hiyo ya nakuwa najisemea. Kwa hiyo vizuri, jisikia vizuri.
You think haupati hiyo attention au hiyo recognition enough kwa vitu ambavyo umeshavifanya so far?
Yaani nafikiri mtu anakuja sasa hivi kusema da bwana my life, umeelewa, maelekezo, umeelewa.
Mm.
Lakini man kuna usimsahau, kuna Matango Pori, kuna Bongo Superstar, umeelewa?
Yeah.
Mm.
Ndo maana mara nyingi hivyo, kwa sababu vitu nilivyovitoa zamani pia nahisi vinastahili kupewa heshima.
Unahisi uko underrated?
Kwa hiyo watu wengi wanasema hivyo. Yeah, man. Watu wengi wanasema hivyo kutokana na ukuaji wangu kwenye game, umeelewa? Kwa hiyo lakini it comes kwa mwaka jana na kuja mwaka huu, naona watu ambao pia walikuwa wanakuwa wananungunika kuona kuna vitu haviwi, naona na wenyewe sasa they excited kwamba yeah man, sasa it's about time, umeelewa? Kwa hiyo you coming long long way, it's a journey, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ni hivyo, na najisikia vizuri kwa sababu najikuta na miaka mingi kwenye music.
Cool. I like that.